Nilizungusha mabunda ya pesa kama yote kwenye mwili wa girlfriend wangu. Hiyo ilikuwa ni namna ya kuzitorosha dola milioni 5 tulizoziiba nje ya hii nchi. Tulikuwa na pesa nyingi sana. Ilibidi niuzungushe mkanda wa vibunda tumboni kwake. Bebi wangu alikuwa na muonekano kama ana ujauzito wa miezi 8. Tukifanikiwa kutoroka nje ya nchi na hizi hela, tutaishi maisha ya kula bata bila kufanya kazi yoyote hadi tunakufa. Ili wasije wakatushtukia, tulipanga mistari kwenye foleni tofauti wakati wa ukaguzi. Kwa kuwa bebi wangu alikuwa na muonekano kama mama mjamzito, maaskari wakaangalia dokumenti zake juu juu, hata hawakumuuliza maswali mengi, wakamwacha apite kirahisi. Bebi alivyokuwa kwenye ngazi aligeuka, akakuta mimi nimesimamishwa na askari mmoja hivi. Bebi aliogopa kichizi, akaanza kutetemeka. Alijikaza kuzuia hisia zake, akaendelea kutembea. Maaskari waligundua kuwa ukurasa mmoja wa pasipoti yangu ulikosa muhuri wa kutoka. Sikupaniki wala nini, nikajitetea tetea pale we, maaskari wakanielewa, wakaniruhusu niende. Maaskari hawakuwa na wasiwasi wowote na mimi. Ikaja sehemu ngumu zaidi kupita, sehemu ambayo mwili mzima huwa unaskaniwa na mashine. Mimi na bebi wangu tuliogopa kichizi. Tukikamatwa hapa kwenye mashine, tutafungwa jela, kifungo cha maisha. Niliamini kila kitu kitakuwa sawa. Cha kushangaza, bebi wangu alipopita kwenye ile mashine, mashine ilipiga kelele sana. Moyo wangu ulinyofoka ukadumbukia tumboni. Nashukuru Mungu kilichosababisha alamu ilie sio zile hela, ni cheni aliyokuwa ameivaa mpenzi wangu Jena. Baby alipoivua ile cheni, akapita kiulaini, alamu haikupiga kelele tena. Tulipofanikiwa kuvuka vikwazo vyote vya airport, mimi na mpenzi wangu tulianza kutembea kwa spidi ya haraka sana. Tukaanza kuwaza namna ya kuishi maisha ya kitajiri nje ya hii nchi. Ghafla mapolisi wakapayuka, "We mjamzito, simama, simama!" Je, watafanikiwa kutoroka na hizi hela au watashtukiwa? Comment hapo chini kama unahitaji mwendelezo. Kabla hujaondoka hapo chini kuna story inayohusiana na mtoto wa bilionea ambaye alimpenda boda boda, dereva boda boda. Pia hapo chini kuna story inayohusiana na mwanafunzi ambaye aliona liwalo na liwe akamtongoza mwalimu wake. Pia hapo chini kuna story inayohusiana na mchungaji ambaye alitakwa na binti mwenye pepo la ngono. Story zote hizo zinaisha, hazina part 2 wala nini, ni movie nzima nzima. Naomba like, subscribe, share, comment. Usipotaka usishare, usicomment, usisubscribe, usilike. Simu ni ya kwako, bundle la kwako, sikupangii cha kufanya. Kumbuka hakuna FredFlix TZ bila wewe.